Maji ulimwengu ukiadhimisha siku ya chakula duniani, tuvuke moja kwa moja hadi kwenye kaunti ya Laikipia, tuungane na mwenzangu Clement Masombo ambaye amekita kambi eneo hili, atujuze sherehe hizo zinaadhimishwa vipi katika kaunti ya Laikipia. Masombo, habari ya leo?
Njema sana Hadia, ni kweli kwamba ulimwengu unapoadhimisha hii siku ya chakula hapa katika kaunti hii ya Laikipia wadau wamejitokeza kutoka sekta mbalimbali. Kumbuka kwamba hii ni siku ambayo huadhimishwa kila tarehe 16 mwezi wa Oktoba, na leo lengo kuu au madhumuni ama kauli mbiu ukipenda yanahusiana sana na mambo ya maji na utunzaji wa maji na vile vile vyanzo vya maji. Kwa kimombo wanasema kwamba water is life, water is food and leave no one behind. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya sherehe hizi za mwaka huu, na kwa sasa nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wale wadau ambao wamefika hapa tu watueleze ni kipi ambacho wanalenga kuwafikia haswa kutoka kaunti hii ya Laikipia ambayo ni moja kati ya zile kaunti zilizoorodheshwa kwenye kama maeneo kame zaidi nchini, na ni kaunti ambayo pia huwa kando na kuwa huwa inazalisha chakula, sehemu kubwa ya kaunti ya Laikipia pia huathirika sana na kiangazi. Karibu hapa ndugu, tuanze na wewe, utueleze jina lako nani na unatoka shirika lipi na mnalenga kuwafikia nini siku hii ya leo tunapoadhimisha World Food Day?
Kwa majina naitwa Peter Githiri, kutoka shirika ya SNV but working na project inaitwa Listen Project. Listen Project inafanya kazi katika kaunti tatu, that is Laikipia, Isiolo and Samburu. Na katika siku ya leo tungeweza kuweza kuonyesha wakulima different stakeholders wenye wanafanya katika mambo ya ukulima, na wako wengi. Kuna mambo ya irrigation, kuna mambo ya access to finance, na bado tumealika wakulima wengine ambao wanaitwa VBA, na mwenzangu ataweza kuelezea zaidi huwa VBS, ambao wanafunza wakulima wengine jinsi ya ukulima bora, na bado hao ndio wanafanya kama kusaidia watu wa extension ndio kufikia wakulima zaidi kuhusu teknolojia ambazo zaidi tuna promote kwa the farmers. Yeah.
Okay, shukran sana. Karibia hapa tuseme nawe mwanadada, utueleze unaitwa nani, unatoka shirika lipi na ni aina gani ya mafunzo ambayo mnatoa kwa wakulima ambao wanafika hapa siku ya leo, na hasa pia unaweza zungumzia kuhusu utunzaji wa maji.
Asante sana, naitwa Winnie Gathoni, nafanya kazi katika shirika la Listen. Ni shirika ambalo linafunza wakulima kuimarisha kilimo chao, na haswa katika siku ya leo ya World Food Day, theme ikiwa ni water is life, water is food, leave no one behind. Tunahimiza sana mambo ya utumizi bora wa maji na kukuza mimea ambayo inahitaji maji kidogo. Hii maeneo ya Laikipia, Isiolo na Samburu ni maeneo ya ukame, na wakati mwingi unapata kuwa kiangazi na zidi sana. Kwa hivyo ni vizuri wakulima waimarishe mimea ambayo inatumia maji kidogo kama maharagwe, kama dolicos, kama green grams na mboga za kienyeji. Mboga za kienyeji pia, ama ukisikiza hiyo mimea ambayo nimetaja, inaimarisha pia afya ya mwili. Asante.
Na kabla ya uende, hizi sherehe zinawajiri wakati ambapo kuna gumzo sana kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, climate change. Je, mnafunza wakulima nini kuhusiana na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi?
Tunawafunza kuhifadhi mchanga. Kwanza kabisa lazima tukubaliane kwamba mchanga wa nchi yetu ya Kenya umedhoofika sana, na ili tu address mambo ya climate change lazima kwanza tuanzie kwa mchanga. Tunawahimiza kutumia teknolojia ambazo zinahifadhi mchanga. Tunawafunza mambo ya soil and water conservation, mambo ya water harvesting, na zaidi tunawafunza mambo ya agroforestry. Crop rotation pia iko hapo ndani, intercropping, kupima mchanga, hayo mambo yote ili tunufaishe mazao yetu in the midst of mabadiliko ya tabia nchi. Asante.
Naam, shukran sana. Bila shaka hadi umesikia tu kutoka kwa baadhi ya wataalamu na wadau ambao wamefika hapa siku ya leo ili kufanikisha maadhimisho haya ya siku ya chakula duniani. Lakini kama walivyosema ni kwamba lengo lao kuu ni kutoa mafunzo kwa wakulima na mafunzo haswa ya mbinu bora za ukulima ikiambatana na zile changamoto ambazo tunakumbana nazo kwa sasa, kiangazi na kwa jumla mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo tutakuwa tukizidi kuzungumza na hata baadhi ya wale wakulima ambao wamefika hapa pia watuambie mwisho wa siku, kufikia mwisho wa siku ni mambo gani ambayo watakuwa wamejifunza kutokana na maadhimisho ya siku hii ya leo. Hadi.